Sheikh Bakari. Sheikh Bakari. Asalamu alaykum. Sheikh, nakusalimia asalamu alaykum. Sheikh, mbona sikuelewi? Sheikh wangu. Mwezi Ramadhani wote najua hili kali shehe wangu unafanya vitu kama hivyo. Eh? Watu waibisha Waislamu pamoja na kujiaibisha wewe mwenyewe. Kiko nini ambacho umekiweka nyuma huko? Shehe, si hiki hapa hiki umekificha huku shehe wangu. Eh? Si hiki shehe wangu. Ha! Asi maandazi ya. Na hapa ni wazi kabisa anaonyesha usharumbua moja. Shehe. Sasa shehe wangu, mwezi Ramadhani kama huu kote unatembea unakuja kujificha huko vichochoroni unatafuna maandazi shehe wangu kweli?
Mimi sijala daku shehe.
Maamrisho hayasemi hivyo ndugu yangu. Na dini yetu sisi ni dini ya uwazi, haisemi hivyo.
Kombo bana, mimi sijala daku shehe.
Kwa shehe wangu, kisa kula daku ndo inakusababisha usifunge? Unakosea sana.
Shehe bana.
Unaona sasa? Ni kitu unachokifuata Mwenyezi Mungu hapendi, utakuja ukabwe ufe bure.
Ya punguza jau, kumesha kwa jau hapa, mimi nile tu mandazi yangu hapo. Kila mtu ajikatae. Tunziane siri bwana. Mimi na tunimalizie bwana.
Nikutunzia siri? Shehe wangu, unataka tutunziane siri, si ndio? Haya maandazi yalikuwa mangapi?
Manne.
Mangapi?
Manne.
Sawa. Kwa hapa cha kufanya umeshakula moja.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mimi nabakia na mawili na wewe nakupa hili moja, si ndio shehe wangu? Ndio hivyo shehe wangu. Uislamu kutunziana siri, kwa hiyo nakutunzia na mimi nabakia na mawili na wewe unachukua moja lako shehe wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Shika. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shika. Kwa hiyo shehe wangu, kama nilivyokuambia, dini haitaki hayo maswala. Shika mandazi yako.
Aujourd'hui.
Sheikh Bakari, Sheikh Kombo, mbona mnauaibisha Uislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam shehe.
Hivi nyie ni wa kukaa uchochoroni kama hivi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mnataka kugawana mandazi, mnashika mandazi, vyakula mnashika hadharani. Mbona umwogopi Allah, Sheikh Kombo na Sheikh Bakari?
Mimi nimekuja nikamwona maandazi hapa.
Shehe wangu, kama ulivyonikuta hapa ndo nilikuwa namwambia huyu shehe.
Hapana bwana Sheikh Kombo, nimekusikia bwana. Si mlikuwa mnasema mgawane? Yaani Sheikh Kombo, kwa jinsi ninavyokuheshimu, kwa jinsi ambavyo mimi na wewe tunaheshimiana na ninavyokuheshimu na ninavyokujua katika misingi ya kiimani, sikutarajia kulikuta tukio kama hili. Na Sheikh Bakari hapa uchochoroni mnagawana mandazi.
Astaghfirullah.
Kweli?
Hapana.
Uislamu unasema hivyo?
Hapana shehe wangu, mimi
Subhanallah. Watoto wadogo sasa hivi wanajitahidi mpaka mida fulani wanafunga japo wanashindwa, lakini nyie makubwa mazima mshafikisha saa 7, saa 8, saa 9, sasa hivi saa 12 kasoro kidogo tu mmalize swaumu ya leo, mnagawana mandazi. Kweli Sheikh Bakari, kweli mnamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huu ni wakati ambao inahitaji sisi tuweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata misingi ambayo imeainishwa na kuorodheshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kitabu chenu kitakatifu cha Qur'an. Tunakosea sana.
shehe wangu nisikilize.
Mimi huu nimemkuta naye maandazi. Na hapa ndo nilikuwa namuelekeza jinsi gani huu mwezi anakuja kujificha kwenye vichochoro kama hivi anatafuna maandazi shehe wangu.
Haya, mnaweza kuniambia nikiuliza swali mnaweza mkanijibu? Sheikh Bakari na Sheikh Kombo?
Ndio shehe.
Sasa hivi chungu cha ngapi? Tuko chungu cha ngapi?
Shehe kama sikosei ni
Cha tatu.
cha nne.
Subhanallah. Chungu cha 4. Leo chungu cha 7. Sio chungu cha 4, leo ni chungu cha 7. Kwa hiyo hata kufunga shehe wangu inaonekana funga yenu haipo. Hamjui. Hii tabia inaonekana nyie ni endelevu. Jamani, tubadilike. Ehe. Mandazi mangapi haya?
Shehe amebaki matatu.
Aha, na wewe kabisa nimekusikia ukiwa unasema mgawane. Sasa naombeni mnisikilize. Kwa leo nimetoka katika mihangaiko yangu, kama mnavyojua alfajiri natoka, lakini sijafanyikiwa kupata riziki katika siku ya leo. Kwa hiyo naomba haya mandazi matatu shehe wangu, si ndio? Itakapofika magharibi nami niweze kutia kitu chochote ambayo ndio itakuwa hii ni iftari langu. Takbir!
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Unaona, mnaona haya hata kuitikia bwana. Takbir!
Allahu Akbar.
Umekasirika? Mimi naomba tukutane katika swala ya magharibi tuweze kujumuika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini shehe kaongea ukweli.
Sema ongea cha kweli nini? Shekombo nataka maandazi yangu.
Shehe.
Yana nazi hayo.
Sawa shehe. Lakini yatupasa tuwe na imani.
Tuwe na imani unajela hapa.
Mimi hapa sina. Labda tumfuate shehe.
Shekombo maandazi yangu.